Marufuku kuwazoea watoto. Sitaki uwazoee.
Chudo, inatosha.
Hawa ni watoto wangu mimi. Kani.
Lakini pia ni wajomba zangu mimi. Imefika sasa mwisho. Sawa? Hauna sababu ya kuwanyanyasa wajomba zangu. Haya ni sawasawa na manyanyaso. Ni manyanyaso.
Haujui kama wewe hauna kizazi, wewe ni mgumba. Kwa sababu wewe ni mgumba ndo kuchukua watoto wangu mimi ukaona watamu kama sukari, si ndio?
Sasa mama, kuwa mjomba na mgumba, inabidi tumtange. Huyu ni mjomba wetu. Mbona wewe umezaliwa naye tumbo moja? Abidi utaki sisi tena mjomba wetu.
Peace. Huyu ni ndugu yangu mimi tumbo moja. Baada ya kutoka mimi anakuja yeye. Lakini mimi nimepiga marufuku kuwazoea hawa watoto wangu.
Acha roho mbaya Chudo. Hiyo ni roho mbaya. Sawa? Na sasa roho mbaya yako imefikia mwisho Chudo.
Unaijua leo?
Ndio leo nakwambia imefika mwisho. Hawa ni wajomba zangu mimi. Akili yako mbovu, mawazo yako mabovu, usiwaathiri watoto.
Hawa ni watoto wangu mimi Kani. Umenisikia?
Pia ni wajomba zangu mimi.
Usiwaone wamekuwa wamelelewa tu kaona tu, yaani kile si rahisi tu yaani anko wangu wewe.
Mama, simuonyeshe kidole wangu.
Mimi ndo mama yenu. Shikeni adabu zenu. Mmenisikia? Achani na huyu.
Kuachana mimi hawawezi.
Wachana.
Kwa sababu mimi ni mjomba wao na kuna kitu nataka nikwambie leo. Umeona hawa walivyokuja leo hawatatoka.
Unasema?
Hawatoki hawa.
Watatoka.
Na kwa taarifa zilizokuwepo hawa kesho asubuhi na wasafirisha Dar es Salaam.
Ndio anko.
Dar es Salaam.
Bora tuondoke kuliko kukaa kijijini.
Kani. Hawa watoto tayari nimeshachukua mahari. Yule nimechukua posa, huyu mwenyewe Kaeni ng'ombe je.
Hapana mama, mimi siolewi.
Punda milia kasoro mkia. Mimi ndo mama yenu. Na wewe utoke sasa hivi hapa ninapokuambia, ukauze zile tap zilizobakia hapo.
Hapana mama.
Chudo, hawa hawatoki.
Mimi sitaki. Nahitaji kusoma mimi kama mtoto. Nina haki ya kusoma.
Hapana mama, mimi nahitaji kusoma kama mtoto, nina haki ya kusoma.
Wana haki ya kusoma. Na mwendo wa Dar es Salaam kwenda kusoma. Habari za kilimo kwanza wajomba zangu hapana. Inabidi wapate elimu ya kutosha. Pia habari za kuolewa, hiyo ndiyo sumu mpaka watakapomaliza masomo. Na ukiendelea kunifuatafuata nitakunyonga. Alafu maiti yako isijulikane wapi ilipo.
Wewe uninyonge mimi, tutanyongana. Wale ni watoto wangu mimi Kani, hutaweza kunisambaratisha nao kamwe.
Alafu mama, tunaona wivu wenzetu wanavyosoma. Ona akina Ni, ona akina Lulu wanasoma, tunaonea wivu.
Pisi Nino, mimi ndo mama yenu, acheni nao mjomba yenu.
Tunakubali wewe mama yetu, lakini lazima tumpende mjomba. Wewe ni mama yetu na wewe ni mjomba wetu.
Kani, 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 usiniharibie watoto wangu. Kani tafadhali, Kani.
Wewe ndio unataka kuharibu wajomba zangu. Na usiendelee kunivuruga. Nina mipango mingi sana na wajomba zangu. Sawa sawa eh? Wewe kwa kuwa akili yako imedumaa hapa kwenye kijiji, basi acha iendelee kudumaa, ila watoto wangu safari Dar es Salaam kwenda kusoma. Tuondokeni wajomba.
Kani, nakwambia hivi, watoto wao wakitoka wakiondoka nao, mimi na wewe tuonane kama mbingu na ardhi.
Hapana, msifanye hivyo, hapana. Msifanye hivyo.
Vyovyote iwe, vyovyote iwe, iwe. Pisi, vyovyote iwe, iwe, iwe.
Mama sifanye.
Kusoma, kuolewa, mimba za utotoni, ipi bora? Eh? Mna haki zenu nyinyi kusoma. Sawa sawa eh? Lazima mpambaniwe. Muje kuwa watu wakubwa hapo na sio kutukuolewa leo. Ndoa zipo, mtaolewa. Sawa sawa? Na mtaolewa na watu ambao wenye elimu kama nyinyi hapo baadaye. Mtakuja kuwa na maisha mazuri, ikiwezekana muje kuwa viongozi katika kijiji. Sawa, mwacheni. Haiwezi kuwa hivyo kama anavyosema. Sawa sawa. Haturuhusu ndoa za utotoni sisi. Sawa, marufuku, lazima mpate haki yenu kama watoto, msome, sawa eh?
Mwisho wa siku hata huyu mama yenu mtakuja kumsaidia kutokana na hiyo elimu mtakayoenda kuipata huko Dar es Salaam.
Mama, nitakuja kukupa vitu vingi. Hautakumbuka tena kukaa kijijini mama. Tupe ruksa twende.
Tunakuomba mama.
Mama, tunakuomba. Tunakuomba mama.
Tupo chini ya miguu yako mama, tunakuomba.
Pata moyo basi mama, kuturuhusu sisi wanao mama.